Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 tuliweza kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo huu uliweza kuikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club. Na kwa upande mwingine mchezo huo uliweza kumalizika baada ya timu ya soka ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana kupitia kwa kiungo mkabaji Zawadi Mauya. Lakini katika mchezo huo tunaona kuna baadhi ya matukio ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo huo, na siku ya leo Yanga wameweza kukutwa na makosa manne na kupewa adhabu kali kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, kwa mujibu wa ile bodi ambayo inasimamia ligi hii, ambapo bodi hii inafahamika kwa jina Tanzania Premier League Board ama TPLB. Wameweza kutoa adhabu kali kwa klabu ya soka Yanga kutokana na matukio ya utovu wa nidhamu ambayo waliweza kuyaonyesha wakiwa uwanjani, ambapo siku ya leo kamati ya uendeshaji usimamizi wa ligi kuu bodi ligi kuu Tanzania Bara TPLB katika kikao chake cha Julai 6, 2021 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanyia maamuzi yafuatayo. Ifahamike mechi namba 208 kati ya Simba na Yanga Sports Club, Simba wakiwa wenyeji waliweza kupoteza bao 1-0. Basi timu ya Young Africa imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa makosa yafuatayo. Kosa la kwanza, kutumia mageti ya uwanja wa Uhuru kuingia uwanjani wa Benjamin Mkapa badala ya mlango maalum unaotumiwa na timu. Kosa la pili, kutumia mlango wa chumba cha waandishi wa habari Medical Center badala ya mlango maalum unaotumiwa na timu. Kosa la tatu, kuingia uwanjani kupasha misuli warming up kwa kutumia mlango geti B ambao au kupangwa kutumika kwenye namna yoyote ya mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Na kosa la nne, kutumia chumba cha wafanya usafi wa uwanja kwa ajili ya kubadilishia nguo badala ya chumba maalum cha kubadilishia nguo almaarufu kwa jina la dressing room, ambapo hayo ndiyo makosa manne ambayo Yanga wamekutwa nayo na wameweza kutozwa faini ya shilingi milioni 3 za Kitanzania kutokana kuwa watovu wa nidhamu katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Lakini pia Yanga Africa inatakiwa kulipa 850,000 ikiwa ni gharama ya ukarabati wa mageti yaliyovunjwa wakati wakiingia uwanjani pamoja na makufuli ya uwanja wa Benjamin Mkapa yaliyoharibiwa katika tukio hilo, ambapo matukio hayo yote yalitokea katika mchezo uliochezwa Julai 3, 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na adhabu hii imeweza kutolewa kwa kuzingatia kanuni 15 kifungu cha 15 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Na ifahamike taarifa hii imeweza kutolewa na idara ya mawasiliano bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB Julai 8, 2021. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine timu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kushushiwa rungu zito baada ya kufanya utovu wa nidhamu katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Yanga, na mpaka sasa Yanga watalipa kiasi cha shilingi milioni 3,850,000 kutokana na makosa manne ambayo wameweza kukutwa nayo baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Hebu dondosha maoni yako kutokana na timu ya soka ya Yanga Sports Club kupigwa faini hizi, wewe unazungumzia vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.